Asante. Asante. Mungu ametusaidia sana. Mungu ameniponya. Last week nilikuwa mgonjwa sana. Tulienda Kibwezi na tukirudi nikakuwa mgonjwa sana. Sana. Nikawa siwezi enda choo, siwezi kojoa, siwezi simama. Nikakuwa katika hali ambayo haieleweki. Na nikamwambia Mungu unikumbuke. Nikapelekwa Aga Khan, wamekuwa wakinitibu. Na Mungu ameniponya. Mungu wa hii madhabahu ni Mungu anaishi. Haleluya. Amina. Sijui nitaimba ama nitaimba kesho. Maana tuko waimbaji wengi sana. Kuna mwimbaji aliniletea dawa na mswaki kule gerezani. Beke ongama. Huyu dada ndiye aliniletea dawa ya meno na mswaki gerezani. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu abariki watoto wako. Kuanzia jana nimekuwa nikisumbuka moyo wangu sana. Sana nikifikiria hiyo situation. Ngoo yakwa ichambe ya kuthinika. Ni kindu cha nengie trauma. Sio kitu kizuri. Ni kindu kithuku. So Mbeke, Mungu akubariki sana. Alikuja kuniletea dawa na akaniletea mswaki na tukaongea kwa kioo. Akaniambia ngoko kuona. Ndiye senga ikindu kiaka chumia hata ngoni yakwa nundu ni chundhinia. Hii kitu inanisumbua sana moyo wangu. Mimi Prophet, itabidi uniombee sana. Maana ni kama nina give up lakini siwezi waambia. Hiyo ninalishi lengolobani katika rooftop 8th floor. Nenda unena nikananga ndimane. Na niliacha mke wangu kwa nyumba na singemuelezea. Nikazunguka huko juu, nikazunguka nikaangalia chini. Na lilikanasha ininambia kuya ninyoka. Moyo wangu uliumia. Mimi kukaa gerezani siku 5 iliniumiza. Na bado kuna kesi iko kotini. Bado ninatafutwa. Kanisa mniombee. Mniombee. Nina give up kwa spirit lakini watu hawajui. Mimi nina give up. Dunia nataka ijue moyo wangu umeanza ku give up. Hii kesi iko pale kotini na ni drain maisha yangu. Moyo wangu umeanza ku give up. Moyo wangu umeanza ku give up. I am giving up in life. But watu hawajui. Naona watu wanaingia life wanafurahia. But Prophet Mwololo, I am giving up in life. Lakini nikiangalia Shine na King ninajipa moyo. But in real sense I am giving up. No ndo namutabia. It's only that I'm a strong man. Ninalisile ngolobani yo. Nathiuka kuu yulo. Nasia. Yunga yika naisha na sia kwa itiwa nao. Nondo ni kindu cha nengie trauma. Na nikiwa gerezani nilikuwa natumiwa watu wanakuja kuniongelesha. Sijui walikuwa wanalipwa na nani. Wananitia moyo, alama therapist. But hiyo kitu imeni affect in real sense. Ni affected muno. Muno. Acho kitu mko nangewa ukita sijielewi. Na nakomana na some videos na visa sia andu amwe ngitele manjambe ya kwenda panic. Hata usiku hiyo kitu imenisumbua sana. Alafu asubuhi nimetembea mwili wangu hauna nguvu. Ukidhani wangitetema. I am facing a lot of challenges. Nahurumia mke wangu na watoto, lakini ninaumia. In real sense, I am going through something that I don't understand.
Kabla tuendelee wapendwa, we don't take anything for granted. Nitaomba Kasolo mteremshe hapa tafadhali, mteremsheni hapa. Mteremsheni hapa. Nitaomba Prophet tafadhali ukuje umuombee kwanza kabla tuendelee na chochote. Kanisa sote tusimame jamani. Sote tusimame jamani. Kasolo is an icon in Africa, na akisema ana give up ni vizuri tunaelewa ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho kuna kitu ambacho lazima tukifanye ili tuvunje hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Maana kuvunjika kwa Kasolo, ku give up kwa Kasolo ni ku give up kwa waimbaji wengi sana ambao wanamtegemea, ambao wanamjua kama mentor, wanamjua kama baba yao, wanamjua kama mentor wao. Kuna watu wengi wana look Up on Kasolo. Na siku ya leo anaposema ya kwamba na give up, hiyo ni roho ya roho mbaya, maana anasema kwamba alipanda hata kwa ghorofa juu. Hiyo inaitwa suicidal spirit, na hiyo roho ya kujiua lazima tuivunje katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ningetaka nikaribishe prophet ili tuombee hilo jambo katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana nabii.
Elekeza mikono yako hapa kila moja ili tupate kumwombea. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwa Mungu. We are serving a God who turns impossibilities into possibilities. Na ninaamini ya kwamba Mungu wa hii madhabahu anakwenda kuingilia katikati na tunakwenda kupata suluhisho katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Kitu kimoja nataka uelewe ya kwamba Kasolo, Mungu yupo pamoja nawe, hawezi akakuacha. Mungu yuko pamoja nawe. Anasema kwamba sitakuacha wala sitakupungukia. Hata wakati ulikuwa pale gerezani, bado huyo Mungu alikuwa pamoja nawe, hakukuacha, na anasema ya kwamba sitakupungukia. Kwa hivyo ndugu yangu, usife moyo, Mungu yuko pamoja nawe. Tunakuombea, maombi yetu ni mengi sana juu yako, na najua kwamba Mungu wa mbinguni anaenda kugusa moyo wa mtu. Mungu anaenda kugusa moyo wa mtu, njia inakwenda kupatikana na neema ya Bwana Yesu Kristo inaenda kutosha. Elekeza mikono hapo tumuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako kama mtumishi wako Baba wa mbinguni kwa ajili ya ndugu yetu Stephen Kasolo. Jehova, tunamwombea neema na rehema zako Mfalme. Anakiri ya kwamba yale mambo ambayo anapitia katika maisha yake ni mambo ya kuumiza moyo, ni mambo ya kuvunja moyo wake. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba unakwenda kumtia nguvu. Ninajua na ninaelewa ya kwamba katika nchi ya Kenya na katika mataifa mbalimbali amekuwa msaada katika watu wengi. Umempatia gift ambayo imeponya mioyo ya watu wengi. Baba, ninaomba neema yako na rehema zako kwa wale watu ambao Baba wa mbinguni wamefarijika kupitia kwa wimbo wake, wale watu wamepata amani kupitia kwa wimbo wake. Baba wa mbinguni, naomba ukaingilie katikati Jehova, ingilia katikati mwana wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tunapokuita Baba unaitika. Naomba Baba ukaitike kwa ajili ya hili Jehova. Ingilia katikati Jehova, ingilia katikati Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, hata kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya mke wake, kwa ajili ya watoto wake. Baba, tunaomba neema nyingi iwe juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kushindwa tena. Wakati ambapo anapotoka hapa katika madhabahu haya, atoke hapa akiwa amejazwa na Roho, akiwa ana nguvu za Roho, apokee nguvu za kuendelea, apokee nguvu za kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Hautashindwa ndugu yangu, hautashindwa ndugu yangu. Mungu yuko pamoja nawe, na kila mawazo ya kimapepo, kila mawazo ya kishetani yaondoke katika maisha yako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaachilia neema yako, neema yako ikatoshe, neema yako ikambebe mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu wa Israeli. Baba, ingilia katikati. Alipokuja katika madhabahu haya, alipotoka gerezani, alikiri ya kwamba amebadilika. Alikiri ya kwamba kwa sababu ya madhabahu haya, kwa sababu ya mtumishi wako, hatawahi kuongelesha mtu, hatawahi kutukana mtu, hatawahi kumjibu mtu. Baba, ingilia katikati, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ingilia katikati Baba, wacha spirit yake ikapokea neema ya ushindi. Pokea neema ya ushindi kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Neema ya ushindi iwe juu ya maisha yako, neema ya ushindi iwe juu ya maisha yako kuanzia leo. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa katika jina la Yesu Kristo. In the book of 1 John chapter 4 verses 4 inasema kwamba greater is he that is in me than he that is in the world. Aliye ndani yako ni mkubwa. Mungu aliye ndani yako ni mkubwa. Mungu aliye ndani yako ni mkubwa. Mungu aliye ndani yako ni mkubwa. Pokea neema ya ushindi. Tunashinda kwa jina la Yesu. Tunashinda kwa Jina la Yesu tunashinda, kwa jina la Yesu tunashinda kwa jina. Kila mtu fungua kinywa chako sasa, mtamkie. Tamkie neema kwa jina la Yesu Kristo. Tamkie neema kwa jina la Yesu. Ninajua ya kwamba katika njia moja ama njia nyingine amewahi kukubariki. Najua ya kwamba kuna wimbo wake ambao umewahi kukubariki. Tamkie neema, tamkie neema, tamkie ushindi, tamka ushindi katika maisha yake, tamka ushindi katika maisha yake, tamka neema katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. We thank you Lord. Thank you Lord for your mercies. Thank you Lord for your mercy. Thank you Lord for your mercy. Thank you Lord for your mercy. I pray, my Father, locate my brother with your mercy and favor, with your mercy and favor, in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Locate my brother Kasolo, Lord, with your mercy and favor, in the name of Jesus Christ. Asante Baba, maana umetenda. Asante maana hata hiyo kesi iko kotini unakwenda kuingilia katikati. Asante maana wale tulio katika ufalme hatushindwi. We are more than a conquerors in Christ Jesus. We are more than a conquerors in Christ Jesus. In Jesus' mighty name. Mtu aseme amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Jesus' name. God bless you.
Asante sana nabii. Asante sana nabii. Tupigie Kasolo makofi mazuri sasa. He will be a strong man in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Kasolo, you're going to be strong in the name of Jesus Christ.
Thank you. Nataka kufanya kitu ambayo mke wangu naomba ukuje na Shine. Kujeni. Kuja Shine. Ako wapi? Ukeni. Alafu wale wako na simu sasa unaweza toa simu yako. Nataka kuonyesha vile tutafanya. You can record what I'm going to say. Naenda kuika kindu kino kuma ngoni yakwa. Shine, nataka upige magoti hapo. Na mama yako apige magoti. Na mimi nitapiga. Naomba mrekodi hizi video. Twenda kwitia Stella Mengele wekeo. Stella Mengele tweke ena ubitisie nundu wa hasira nisi na ndesi. Tweke ili tuingwa vinya. No chumie kwani kuya kotini ni oni drain tuna family. Stella Mengele tweke. Twaindo ithi tuitonya. Nyendie na mundu utona kuangama akokita. Itwisi twakumisie. Tweke Stella, I still love you as my sister. We have been ministered together, and sometimes we go beyond our efforts. I can't swallow this anymore. Stella Mengele, before the eyes of the Lord, I beg you, my sister. Kama nilikukosea, nilikukosea bila kujua sababu ya hasira nyingi. I still love you. My wife is down to earth. My daughter is down to earth. Hatuna nguvu tena ya kusimama kokote. Tusamee na Mungu pia akusaidia kupe moyo wa kutusamee. Tuweke Stella Mengele. Itwatulia ndu undu tu request itwe ni andu ingi tukutulilie ndu. Itwa utulilie andu Stella Mengele tuweke. No chumia kwani kotini. Tuina vinya wa kuendeane kwani. We are very sorry. And I don't nyendiko Stella ndangosete. Hindi nyeni ni mukosete. Stella Mengele, forgive me. I still love you as my sister. We have come from very far. We have ministered together. And in one way or the other, we have helped each other. I just feel sorry before the eyes of the Lord. Clean your heart. Go and withdraw that case. Sitaweza mambo ya makesi. Otherwise, naweza shindwa na ni give up. So Stella, my wife, is here and my daughter is here. Na sisi tumekosa. We just feel that tumekukosea sana. Forgive us. Na mahali uliumia, Mungu akuponye na tufanye kazi ya Mungu. We are sorry. Thank you. Naomba hizo video mpost nikananga with ni kwethwa na muo. I hope Stella will be remorseful na atatusamehe. Prophet Kanya amenishtaki, Gladys Kanya.
Aliona amepostiwa Facebook na mtu blogger akasema ni mimi nimelipa pesa akanishtaki. Tuesday nafaa kwenda milimani but sina shida. Nye ndikati ngai. Ningo tata ni penye na ngemina but I am trying. Ngai andeithia ngauma Kenya. Suomwe na family yakwa. Nondo yuwe yosi wako twa wa gerezani mi siwezi. I can't swallow anymore. Na mina Tuesday nga utabia kila kithiwe na ngatabia dunia kila kithiwe about Gladys Kanya. Usuno mundu wikiye mwingi sini utasomwana na uo. Cha Stella no nichelewe nondo na nenie nina wona na imuomesie. And Stella is our sister. We have been together. Ni kwatia Stella wiki huu tukwata no kuikumia kwani Yesu ya nini. Ndiso mwamba ondo kesi nimechoka. Watu wananiuliza mbona umekonda, lakini prophet kila nonie jela ni kindu kite kisiona utaka achenda maishani. Yela palamo kwa mlango inafika hivi ya choo na unafanya choo watu wakiwa wamekaa hivi. Na mimi sijaizoea. So nilikaa bila kufanya choo for 4 days. Neka kobidi suo mwene yumye mathi kunywa uso nikie choo. So ndukaende mwana waku athika yela ona ku ndukaende othi bau ti bandu basio na ni kundu kwaki wa andu athuku. So tuvoye andu maitu na wewe mundu kwenda twa mundu ungi yela amuvingie korokoroni ti ukalea. It's not a safe place. Na hakuna dirisha. Umanane kwa cha wona kasula na ndwina saa, amuna saa, amuna anything. Umanane kucheye wona cheni chambea kulikila kuyulu. Na mukoma saa kenda cia muthenya. So maybe you have something my wife to say, just in brief because we are behind the time.
Praise God. Praise God. Nitungia Ngai muvea nundu wa uvika vanduni vaa. We've been going through a hard time. Mtuombe sana kama familia na Stella, for the sake of my family, please forgive my husband. We are very sorry. Kanisa tuvoye, and thank you for standing with us. God bless you all.
Thank you. It shall be well. Anyeteo mwesi nengo nene. Ye ndina thina. Ndina thina kabisa. Shine. Be strong, mama. Stop crying. Nikiona mtoto wangu analia moyo wangu unapasuka. Ngai na ni wangu thukumite miaka mingi. Nulilikana useo wakwa mwe na witu nenge mouo. Acha tucheze worship, nichezee worship tu tuimbe tumshukuru Mungu tu. Mimi nitaimba baadaye. Unaweza, unaweza Bwana, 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 unaweza,
Wafariji huyu Yesu. Bwana Yesu wafariji, Bwana wafariji, Bwana Yesu afariji.
Ukinisaidia ewe Mungu siku moja, ukinisaidia ewe Mungu nitakujengea madhabahu. Ukinifariji ewe Mungu siku moja, ukinifariji ewe Mungu nitakujengea madhabahu.
Ukinisaidia Mungu siku moja,
Siku moja ukinifariji ewe Mungu nitakujengea madhabahu. Asante, asante, asante. Nilipigiwa na pastor mmoja last week nikienda kazi, ambia ngai ya mwiye ngathi madhabahu ni ya mololo na ngitoa sadaka ila wenga iyo na mutabisie pastor wa Kitengela, naambia ila ngumya sadaka Yesu kao wako kathela. So hiyo sadaka ndio nimetoa na ninaamini vita yangu imeisha. Jackson, Jackson, nataka ukuje, wewe ndio utaimba na utakaribisha Mbeke aimbe baadaye. Tuwe na haraka. Mtusamee, mtuweke bano bote tunakuya. Tukiwa tuina mungu wito wango. Si mnatuelewa? Hii ni nyumba ya Mungu, hii ni madhabahu ya Mungu. Tukililia hapa tunalilia mahali sawa. Tuina ikuya kilabu. Fa nibo kwitu na nibo ngai witu atuye tukamwia. So we have a right to cry on this altar. Nanye nini se altar ikatokelia muno sio mwete kwa umiokosi. Asante.